Nayo mamlaka ya maendeleo katika bonde la Kerio KVDA imeanza kuwahamasisha wakazi wanaoishi kandokando ya mto Turkwel kuondoka katika maeneo hayo kufuatia kuendelea kujaa kwa bwawa hilo. Collins Shitiabai anatueleza zaidi.
Wengi wamefahamu hapa kuwa makazi yao kwa kipindi kirefu, lakini sasa huenda wakalazimika kuhamia sehemu salama. Hii ni baada ya bwawa la Turkwel kuonyesha dalili zote za kufurika kwa mara ya kwanza tangu kujengwa miaka 30 iliyopita. Hii ni kufuatia mvua kubwa inayoonyesha katika eneo hili.
Maji ilikuwa mbali sana. Maajabu 2020 maji imefikia manyumba na imeharibu manyumba mingi, hata sisi peke yake, kuna zingine huko chini.
Mamlaka ya maendeleo katika bonde la Kerio KVDA ikisema kuwa huenda wakazi wengi wanaoishi kando kando ya mto Turkwel, kaunti za Pokot Magharibi na Turkana, wakafurushwa kutokana na mafuriko endapo mvua kubwa itaendelea kunyesha hadi katikati ya mwezi ujao.
According to the dam design and the initial environmental impact assessment, we expect 10 million cubic of deposits of sand and silt. And for now, estimation is that about 300 million cubic is actually of silt in this particular lake or this particular dam.
KVDA inasema waliojenga bwawa hili la Turkwel waliweka mikakati ya kuhakikisha iwapo bwawa hili litajaa hadi pomoni, basi maji zaidi yataelekezwa kwingineko.
Spills by dams is a very common occurrence, and the dams are meant to spill, so it's a very common phenomenon. It will worry us if the dam doesn't spill.
Kujaa kwa maji katika bwawa hili si tu hatari kutokana na mafuriko, bali pia wavuvi wamelalamikia kupungua kwa samaki katika mto huu ikilinganishwa na siku za awali.
Iko chakula yetu ilikuwa iko chakula yetu ya hapa samaki ile funafuna hiyo kidogo kidogo, na hiyo samaki naye imeanza kuisha.
Hadi kufikia sasa tunapoenda hewani, bwawa hili limebakisha mita 1.5 kujaa hadi pomoni. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Pokot Magharibi.